Karibu mpenzi mtazamaji wa Njombe Info Channel. Leo tutakuwa na mada mezani ambayo imetufikia ya kuhusu mazingira na pamoja na mambo ya teknolojia. Niko na mtaalamu ambaye ataweza kutuchambulia kwa moja na namna moja ama nyingine, namna gani mazingira na teknolojia. Na leo moja kwa moja tutabezi kwenye athari zinazosababishwa na mazingira pamoja na teknolojia, ila tu atagusia mwanzo na mazingira yakoje na teknolojia vinahusiana vipi kwenye masuala ya mazingira. Karibu mchambuzi katika meza yetu ya majadiliano katika masuala mazima mada yetu ya leo. Na vema tungependa ujitambulishe kwa watazamaji kwamba unaitwa nani, unatokea wapi na kwa nini leo umependa kuja kuchambua mada hii ya mazingira pamoja na teknolojia.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji wa Info Channel. Kwa majina naitwa Emmanuel Fute, natokea mtaa wa Mji Mwema, Njombe mjini. Ni mdau wa maendeleo ya jamii. Nimeguswa kuja kwenye ofisi zenu kama mwaliko ulivyokuwa, tujadiliane jambo hili ambalo kwa sehemu kubwa tutagusa mazingira na uhusiano uliopo katika mazingira na uhusiano wa teknolojia ambazo zinatumika na mwanadamu.
Ndio, asante. Na moja kwa moja twende kwenye mada iliyopo mezani ambayo ni mazingira. Kwanza tunaweza tupate kujua kwanza mazingira maana yake nini, alafu then tuje tuzungumzie upande wa pili faida za mazingira, na tatu tuje tuzungumzie athari kama zitatokea mazingira haya yatakuwa sawa. Mazingira kwa haraka haraka, kwa maana ambayo ni fupi, mazingira ni nini ambayo kwa mtazamaji au msikilizaji anaweza moja kwa moja akajua kwa kiasi fulani kujua mazingira ni kitu gani.
Mazingira kwa kifupi, kila kitu ambacho kinakuzunguka mwanadamu, ambacho katika hilo twazalisha na matokeo yake yatupa mafanikio mwanadamu na viumbe hai vingine vyote ambavyo vinatuzunguka. Labda nafikiri tafsiri halisi kwamba kila kitu ambacho kinakuzunguka na kile ambacho unakizalisha katika mazingira ili uishi na uendane na mazingira, ukabiliane na changamoto na kuhakikisha viumbe hai vyote ambavyo vinaishi kwenye hayo mazingira vinakwenda sawa sawa na namna ambavyo tumeumbwa katika mazingira hayo.
Moja kwa moja tunaweza tugusie kidogo ambao mambo yanayoendelea kwa sasa ambayo yanaleta hali ya sitofahamu katika jamii na mazingira yetu yanayotuzunguka. Watu wanashangaa kuna vitu vinatokea from nowhere. Let's say tuzungumzie katika issue ambayo imetokea America, issue iliyotokea California, mji ambao umeungua kwa moto. Moto umetokea katika nyika, moto umekuja katika mji. Hii inaashiria kitu gani kwa uelewa wako? Unaweza ukatuambia kuna muunganiko wote wa kimazingira pamoja na muunganiko wa kiteknolojia ambao umeweza kusababisha ule moto, au ni moto ambao unazaliwa katika misingi ipi? Hii kwa uchambuzi wako wa kimazingira inaweza ikatokea, au kuna uchambuzi wa jambo lingine ambalo linaweza likawa ndo sababu kubwa
Yeah. Uhusiano wa teknolojia na mazingira na namna tunavyotumia teknolojia na namna tunavyozalisha teknolojia, ni dhahiri kabisa mwanadamu amekwenda nje ya usahihi wa matumizi ya kiteknolojia, na jambo hili linaweza kuzaa kweli matokeo kama ambavyo yametokea kule California. Mwanadamu kwa shughuli zake za kila siku kutafuta riziki na kuhudumia viumbe hai ambavyo amekabidhiwa kuvilinda, amekwenda kushindwa kukaa sawasawa na mazingira, ili badala ya kuleta athari kama ambavyo imetokea kule California, matokeo yake badala ya kuleta matokeo chanya, yamekwenda kuleta matokeo ambayo ni hasi kama ilivyotokea kule California.
chanya?
Nini nataka tuseme? Nataka tuzungumze hivi. Tukizungumza habari ya matumizi ya teknolojia, kwa sehemu kubwa ukizungumza habari ya teknolojia mako unahusisha maarifa ulionayo kichwani na matokeo yake. Maana zao la maarifa ndio hili ambayo tunazungumza habari ya teknolojia. Na hizi teknolojia kwa dunia sasa zimekuwa zikitumika kwa kiwango kikubwa na zinazidi kuzalishwa kwa kiwango kikubwa pia. Kwa hiyo imefikia hatua sasa matumizi haya ya teknolojia badala ya kugeuka kuwa faida yamekuwa hasara.
Kwa hasa ambazo tunazipata kwa haraka haraka ni pamoja na noise pollution, ambao ndugu zangu wa geography mtakuwa mnaniunga mkono, ni wadau pia. Mazingira yetu yamekwenda kuathirika na shughuli zetu za kila siku. Umeona? Kwa hiyo tunapata pollution ambayo ni ya anga, tunapata noise pollution, tunapata land pollution pia. Kwa hiyo ukizungumza habari ya hii pollution, ukaanza kuchambua kwa kimoja kimoja na namna ambavyo vina uhusiano na shughuli zetu, ndio unaenda kupata sasa majibu kwamba uwezekano wa athari ambazo zimetokea California pia ni namna ambavyo tunashindwa kukaa vizuri kwenye mazingira yetu, hasa namna tunavyotumia teknolojia kwa usahihi wake. Ikumbuke nimesema habari ya matumizi sahihi ya teknolojia ndio yanaweza kuleta matokeo chanya. Tofauti na hapo yataleta laana au matokeo hasi kama ilivyotokea kule California. Matokeo haya hayapo California tu, hata mazingira yetu ambayo yanatuzunguka kuna athari nyingi ambazo zinaonekana dhahiri kabisa kwa namna ambavyo tunashindwa kutumia teknolojia. Na ikumbuke kwamba teknolojia hii licha ya kwamba ni zao la maarifa, lakini tunaitoa kwenye mazingira haya haya. Mazingira haya ndio yanayozalisha resources za kutengeneza teknolojia, za kuunda teknolojia, za kubadilisha maarifa kwenda kwenye teknolojia. Hatui mbali sana tukizungumza habari ya namna ambavyo pollution inavyotokea na kuleta matokeo hasi kwenye maisha ya mwanadamu kila siku. Kwa kifupi tunaweza tukazungumza habari ya uchafu na usafi, kwamba chochote kile ambacho kimekaa katika mazingira ambayo hayajawa katika mpangilio sahihi hugeuka kuwa ni uchafu tu. Kwa hiyo tofauti yake ni usafi. Kwa hiyo tukizungumzia habari ya mpangilio mzuri wa matokeo ya maarifa ambayo ni teknolojia, ndio tunapokwenda kwenye usafi. Tofauti na hapo inageuka kuwa uchafu. Kwa hiyo tunaweza tukasema, tukafananisha na namna ambavyo uchafu wa vyakula na namna tunavyotumia maarifa yetu kuzalisha vitu ambavyo vinatuzunguka ili tupate riziki, ambavyo huwa vinageuka kuwa hasi. Kwa mfano, vyakula vinavyokuwa vimetumika na kisha kugeuzwa kwa katika hali ya uchafu na kuelekezwa sehemu ambayo sio sahihi, matokeo yake husababisha milipuko ya magonjwa. Milipuko hii ya magonjwa ni kama kipindupindu, ndugu yangu, ni kama tumbo ya kuhara. Hiyo ndio milipuko ya magonjwa ambayo inasababishwa na uchafu. Kwa hiyo chochote ambacho kijapangiliwa vizuri pia huwa ni uchafu. Kwa hiyo hata teknolojia kama haijakaa katika mpangilio wake sawa sawa, itageuka tu kuwa uchafu. Na kama ni uchafu utategemea tu mlipuko kama wa magonjwa. Kwa hiyo ule mlipuko uliotoka California ni matokeo halisi ambayo yamesababishwa na kukosekana kwa mpangilio mzuri wa matumizi ya teknolojia. Kwamba tuna teknolojia nyingi kubwa na inazalishwa kwa kiwango kikubwa, na hivi sasa kama taifa letu, wasikiliza taifa ya habari siku mbili tatu, na naamini ndugu yangu na hiyo resources kwamba taifa sasa linaingia kwenye mchakato wa kujenga zaidi ya viwanda 800, wanazungumza zaidi ya viwanda 900 Tanzania. Kwa hiyo tunategemea uzalishaji wa teknolojia utakuwa mkubwa sana tofauti na teknolojia ambayo tunayo sasa. Hasa matokeo haya ya kushindwa namna ya kuroketi vizuri matumizi yetu ya teknolojia ndio wakati fulani yametufikisha kwenye mazingira hayo magumu. Badala ya milipuko ya kipindupindu na kuhara kwa sababu ya uchafu wa vyakula na vitu kama hivyo, hasa mlimbikizo wa matumizi ya teknolojia ambayo hayajakaa katika usahihi wake, matokeo yake kwa asilimia kubwa sana yanaweza kama yamesababisha mlipuko huo huo kama wa magonjwa. Matokeo yake yamekuwa mlipuko wa kimazingira ambayo ndio hiyo ambayo imetokea California, moto mkubwa na kuleta hasara kubwa.
Nini kifanyike kama mdau wa mazingira?
Aha.
Hususa tuguse sana kundi la vijana ambalo lenyewe ndio kundi ambalo liko kwenye matumizi makubwa sana ya mambo haya.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Tukizungumzia habari ya hatua ambazo zinatakiwa zichukuliwe ili ikiwezekana lile jambo ambalo limetokea kwa wenzetu, kama misemo yetu ya Kiswahili zungumzapo, ukiona mwenzako ananyolewa basi ya kwako tia maji.
Ndio.
Basi hatua nzuri za kuchukua ni pamoja na kuingia kwenye kuheshimu maarifa. Maarifa tuliyopewa tufikie tu tuyaheshimu. Tukiyaheshimu tutayapa kibali hata kwenye matumizi yake yatumike katika hali ya kuheshimu hivyo hivyo.
Dunia ya leo tupo kwenye mchakato wa kutafuta riziki na kukua kiuchumi katika mazingira yote. Umeona? Kwa hiyo kukua huku na mabadiliko haya pia yanatakiwa yaendane na nidhamu ya namna ya kutumia maarifa haya na matokeo yake. Kwa hiyo ukizungumza habari ya nini cha kufanya, ni pamoja na kufikiri namna ya kuwa na mpangilio bora ambao ndio usahihi wa uwepo wa teknolojia mahali popote, ni pamoja na kuwa na mpangilio bora. Mpangilio bora ni usafi tu kwa kweli, kwa lugha nyingine ni kufanya tu usafi. Hiyo ndio lugha rahisi, kwamba badala ya kuwa uchafu tufanye usafi. Kama tunavyofanya usafi wa mazingira ili kuepuka malaria na malipuko ya kipindupindu, basi hata teknolojia tufanye usafi hivyo hivyo. Haina maana kuitoa teknolojia kuipeleka dampo, ni kuipangilia katika utaratibu ambao uko sawa sawa. Utaratibu huu kwa mfano rahisi, kwa mfano ukizungumzia habari ya parking za magari kwenye maofisi yetu, maofisi mbalimbali, kwenye ofisi ambazo zinaendesha za kiuongozi, kwenye ofisi za biashara zetu na mazingira mengi mengi. Ukifika hapo unagusa sehemu nyingi, maka hata shambani pia ni ofisi. Hata shambani pia ni ofisi.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo mpangilio huu tusiishie tu katika foleni za shule ya msingi, kwamba huwa tunakaa katika mstari ulionyoka kama mpangilio. Hasa tufikie hatua tuone tumekuwa kitaaluma, tumeenda mpaka advance, tumeenda diploma, tumeenda mpaka degree, hata professional. Kwa hiyo tukiruhusu mazingira ya watu wenye taaluma tofauti tofauti kujaribu kufanya mpangilio wa teknolojia ni jambo la heri, maana hiyo ni issue ambayo inatutaka sasa tushirikiane na wadau wengine wenye vipaji, wenye taaluma zao, ili kuhakikisha hivi vitu tunavirudisha kwenye mpangilio uliokuwa sahihi. Parking hizi ndio hizo ambazo tunakuta kwenye miji yetu tukienda, wakati fulani miji inatuchosha. Parking zimekaa katika mifumo ambayo inachosha kwa sababu kila siku tunaona katika hali ya foleni. Lakini kumbe magari au pikipiki, yani teknolojia ambayo inahusiana na usafirishaji na mawasiliano, ina uwezo wa kupangwa kwa namna ambayo badala ya kuchosha macho ikafanya macho yakawa na afya. Maana kitu kizuri chochote ni afya ya macho. Kwa hiyo mpangilio huo ni pamoja na maua. Haya maarifa ni zawadi kubwa sana ambayo tulipewa na Muumba wetu, na matokeo yake ndio ambayo tunayaona.
Ndio.
Magari kwa kweli, kwa macho tu ya kawaida, magari ni mazuri sana. Hata kwa sura tu ni mazuri. Ile yamegeuka kuwa changamoto kwa jinsi tunavyoyatumia. Umeona, tunatumia katika mazingira ambayo yamegeuka yamekuwa kero. Ukienda mjini hii leo unakwepa gari hili mbele huo, unapotaka kukwepa hili unakutana na gari jingine. Kwa automatic kama mwanadamu huenda kuchoka kifika kutafsiri mazingira.
Okay.
Kwa hiyo kichwa kitachoka sana kutafsiri mazingira. Kwa hiyo sasa mpangilio huo ndio ambao kwa sehemu kubwa unaweza ukasababisha milipuko ambao ndio kama hivyo California ilivyotokea. Nini ambacho kinatokea? Uhusiano wa mazingira na teknolojia ni mkubwa sana. Kwa mfano, uwiano wa mawasiliano na uchukuzi, yani matumizi ya vyombo vya uchukuzi kama magari, pikipiki na vitu vingine, ina uhusiano mkubwa sana na namna ambavyo vilizalishwa. Vitu hivi vilizalishwa kwa umeme. Kwa uhusiano wa teknolojia ambayo inafanya kazi na uhusiano wa umeme ambao umekwenda kusapoti uundaji wa teknolojia na uhusiano wa mawasiliano ya mtu mmoja na mtu mwingine havijakaa katika mpangilio ambao una usawa. Hakuna uwiano. Uwiano huu ndio ambao kwa sehemu kubwa unakwenda kusababisha misuguano kama mvutano kati ya mtu na mtu, kwa sababu tunaishi katika mifumo ya competition, ushindani. Kwa hiyo tunavutana, kila mtu apate riziki, kila mtu anataka kuwahi riziki zaidi ya mtu mwingine. Hatujafikia viwango vya kutaka kukaa pamoja na kutafuta riziki kwa pamoja na tukaishi kwenye hiyo riziki. Kwa hiyo huo mvutano ndio unaosababisha teknolojia kukaa katika hali ya mvutano na msuguano. Kwa hiyo msuguano huu kusababisha moto kule California mashambani kuja mjini ni mkubwa tu. Ni mkubwa tu, ni huo huo msuguano wa teknolojia ambao haujakaa regular. Na ikumbuke saizi ongezeko la teknolojia umekuwa mkubwa sana, kwamba teknolojia sasa iko ni hai, sivyo? Kwa hiyo kwa kukosa kuwa na mpangilio mzuri na uwiano sahihi wa namna ambavyo vinaundwa na namna ambavyo vinafanya kazi, vinasababisha misuguano. Mlipuko wa moto ni kitu Ambacho ni
Ni kwa namna gani ambapo inaweza ikahusianisha afya ya akili wanadamu katika afya ya akili pamoja na mazingira yanayomzunguka?
na mazingira yanayomzunguka.
Ni nini ambacho inaweza kutokea?
Nashukuru sana, umeuliza swali moja zuri sana. Mwanadamu hii leo kwa sehemu kubwa ya ubongo wake imetawaliwa na mazingira ambayo hayajakaa katika mpangilio mzuri. Kwa hiyo ana nafasi ndogo sana ambayo ni sehemu ambayo inamfanya aweze kuchanganua changamoto ambazo zinamkabili kila siku. Kwa hiyo ni nafasi ndogo sana ambayo imebaki. Ikumbukwe maarifa haya yanatoka kwenye akili zetu huku ndani. Ile sehemu ambayo inazalisha maarifa kupeleka kwenye teknolojia ipo katika mpangilio mzuri. Ndio maana tunaweza kufikiri na kuunda vitu vizuri kama kamera, kama TV na vitu vingi. Sasa ikitokea umeviunda hivyo vitu halafu hujavipangia katika mpangilio mzuri, ile sehemu ambayo inazalisha maarifa kwenye ubongo wako inakwenda kuathirika. Kwa hiyo fikra zako zinakwenda kufungwa na mazingira ambayo hayajakaa katika mpangilio mzuri, yamekaa tofauti na kiwanda ambacho kinazalisha maarifa hayo. Kwa hiyo sasa nini kinachotokea? Vijana wengi na watu wengi wameingia kwenye tatizo hilo la matatizo ya akili. Kwa sababu gani? Anashindwa kuchanganua mawazo kwa kina ili kupata uvumbuzi wake. Mwisho wa siku anaingia kwenye gharama ya kuathiri ubongo. Kumbe mazingira ambayo yanamzunguka ndio yanasababisha sana kwa asilimia kubwa kushindwa kuchanganua mawazo au mitihani ambayo anakutana nayo kwenye jamii. Kwa hiyo ile nafasi ndogo ambayo analazimisha sasa kufikiri inamchosha, ndio matokeo yake unakuta anakosa majibu, anakata tamaa, alikuwa na mawazo mazuri anaishia njiani. Basi ndio huko unakuta mtu anafikia hatua anapata shida kwenye ubongo. Mtu ana mawazo makubwa yako hivi, lakini anashindwa namna ya kuyachanganua na kuyaweka mezani kuhakikisha anatafutia ufumbuzi wake.
Kuyapeleka moja kwa moja.
Ndio hayo magonjwa mengi ya akili yanasababishwa na mazingira kama hayo.
Kwa hiyo inaweza ikawa kukosa ufumbuzi wa baadhi ya mambo ikawa ni sababu kubwa ya mtu kupata shida ya afya ya akili.
Yeah.
Kwa maana kwamba labda let's say tunazungumzia labda leo mambo ya ajira, mtu amekosa, amesoma, amekosa kazi na amefika mahali amekosa kazi, kwa hiyo inampelekea ile kukosa ile kazi, mawazo, kwa sababu ni jambo ambalo ni mchakato, inabidi afikie mahali apate uvumbuzi, apate kazi.
Yeah.
Amekosa, na maana mahali anarudi sasa kurudi kwa kwenye sonona, anarudi kuwa kwenye depression, mawazo ya makubwa ambayo moja kwa moja anampelekea yeye kupata shida ya afya ya akili.
Yeah.
Bwana, mimi nishukuru, niseme nashukuru sana, na nadhani kwa hapa leo kwa namna moja ama nyingine, mpenzi mtazamaji wa Njombe Info Channel, nadhani utakuwa umepata kitu kikubwa sana kupitia kwa mchambuzi Bwana Emmanuel Fute.
Nashukuru.
Kwa namna moja ama nyingine, kuna mawasiliano yetu kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo unaweza kutoa komenti zako na kusema nini kiongezeke, nini kipungue, nini umefurahia, nani aje tuweze kufanya naye interview kwa moja moja mbili tatu. Leo tulikuwa na Bwana Emmanuel Fute. Tuseme asante sana ndugu yangu na kila laheri katika jukumu hili la swala zima la maendeleo ya kimazingira.
Asante sana ya.
Mungu ni mwema, nadhani jambo litakwenda sawa. Tuseme asante sana. Mimi ni mtangazaji wako wa channel ya Njombe Info Channel, naitwa Elman Charles Sanga. Asante kwa kunitazama.